Tarehe 29 ya mwaka huu, niwaombe sana ndugu zangu, ifikapo tarehe hiyo ya mwezi wa 10, twendeni tukapige kura kwa weledi, twendeni tukahakikishe Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Dr. Samia oye! Nani kama Daktari Samia? Mwisho, kwa kumalizia kabisa, ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefika hapa na umebeba ujumbe wa uchaguzi kama ambavyo nimesema, lakini pia utaendelea kuonesha matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, utaendelea kuonesha upendo mahali ambapo pana chuki, na utaendelea kuonesha heshima mahali palipojaa dharau. Na naamini yale yote ambayo tumekusudiwa kwa mwaka huu, lazima tupambane na rushwa, lazima tupambane na dawa za kulevya, lazima tupambane na malaria, lakini pia tupambane na VVU ukimwi, lakini pia tuelimishane juu ya umuhimu wa lishe bora kwa afya imara. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na wenzangu, baada ya ukaguzi wa miradi yote hiyo katika eneo hili, wewe binafsi umeshuhudia kwamba tumekagua na miradi yote imedhibitiwa kwa viwango vya hali ya juu. Tumeridhia kuzindua maabara ile ya kisasa, tumeridhia kuzindua klabu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia Mwenge wa Uhuru kwa kazi kubwa iliyoifanya afisa kamanda wetu wa TAKUKURU pamoja na vijana, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua klabu ya mapambano dhidi ya rushwa ndani ya shule yetu hii. Mwenge wa Uhuru oye!
Tano kutoka mkoa wa Tabora ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Naahidi kuulinda na kuutunza pamoja na timu nzima ya wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na ndugu Ismail Ali Ussi kwa kipindi chote ambacho mwenge huu utakimbizwa ndani ya mkoa wa Shinyanga na kuufikisha salama katika mkoa wa Simiyu tarehe 9 mwezi wa 8. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri 6 kwa umbali wa kilomita 819.2. Tunaahidi kwa pamoja kufikisha ujumbe uliolengwa ili kutimiza lengo na azma ya mbio hizi za Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga.